Ni Valentine na mpenzi wangu hajanipigia. Hajanipigia hata kuniambia kama ananiletea gift ama maybe ananisurprise. Nipigie simu.
Nani ananitafuta saa hii? Hello sweetheart. Eh,
Mimi niko hapa hivi natoka kwa nyumba naenda kwa shop. Tukutane hapo kwa barabara. Unakuja kunipea gift. Ah. Mm. Sawa basi. Ni surprise eh?
Acha nitafute na kutafutia maua na kutafutia. Kwani sikia Valentine sinakuwa tu maua peke yake nakuletea. Siwezi kudanganya, sikudanganyi na kukujia nayo. Si unajua tu mimi ni nani? Eh, nakujia nayo. Sawa. Haya. Yaani maua tu peke yake ndo abeba anataka. Maua tu. Na tayari nimesimama supermarket. Nimesimama kwa supermarket. Kwanza hii hata inaendana na yeye. Hii hata inaendana. Sijui nibebe mbili. Acha hiki. Hii tu ndo napeleka. Hii tu ndo napeleka. Mambo ya masiku.
Niko ya Valentine.
Valentine tumekuja nayo.
Umeniletea maua.
Nimekuja. Si maua tu ndo ulikuwa unataka. Maua nimeleta.
Iko wapi? Mbona sioni?
Maua nimekuja nayo.
Kwani umeweka kwa mfuko?
Ah, maua sijaeka kwa mfuko.
Iko wapi?
Maua nimekuja nayo. Kwanza funga macho. Nataka nikupe kama funga macho.
Nachungulia. Ndio hii naongeza kufunga macho.
Usikuwe mjanja, sawa?
Siwezi kwa mjanja, nimefunga walai.
Ah, fungua.
Nifungue.
Eh. Nakupenda. Leo sikia wapenda nao.
Sasa hizi ni vitu gani? Hii ndio utaniletea kama nini? Wewe umeenda kuleta hizi vitu. Mimi nadhani umeniletea hata zawadi yenye ni ya maana.
Si mimi nimekuletea maua.
Sasa ni nini? Sasa si hata ungeacha.
Unasirika.
Si hata ungeacha.
Ningeacha aje na nimekuletea maua ni mpenzi wangu. Leo ni
Hata ningejua ningekubali mkulima. Unajua mkulima aliniletea ya ukweli. Hmm?
ah,
Kwenda.
Valentine imekuja vibaya tu. Churwa. Eh, eh. Koro ndinga late hawa ni sababu ya Valentine. Acha nitarudi soko sasa. Na Valentine sita nita